Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la 32 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa nafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Godefridi wa Amiens, askofu na mtawa. Masomo yetu, somo la kwanza natoa kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya 7. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 17 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 17 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wadogo hawa. Jilindeni. Kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutakusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa tusiwe makwazo kwa wengine. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, lakini pia ananiambia mimi na wewe mpenzi msikilizaji kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini anaendelea kutukemea na kutufundisha na kutuonya kuwa sisi kamwe tusiwe chanzo cha wengine kupata makwazo kupitia mimi na wewe mpenzi msikilizaji. Maana Kristo mwenyewe anasema kwamba kutakuwa na adhabu kali sana kwa sisi tunaowakwaza wenzetu, hasa wale ambao bado kiimani imani yao ni ndogo, na hivyo kuwafanya waweze kupotea kabisa kiimani. Na hivyo mpenzi msikilizaji, Kristo anasema kuwa kwenye kupata adhabu, mpenzi msikilizaji, sisi tulio vikwazo kwa wengine tutafungiwa jiwe shingoni na kutupwa baharini tuweze kuangamia huko. Basi mpenzi msikilizaji, hivyo Kristo anatualika mimi na wewe kuwa watu wa msamaha pia, maana anatuambia kwamba hakuna haja ya kuhesabu kwamba nisamehe mara ngapi. Kristo anatuambia tusamehe, haijalishi mtu ametuomba msamaha mara ngapi, akija anatubu tumsamehe. Basi mpenzi msikilizaji, na sisi hatuna budi kuwa kama hawa mitume wanaomwambia Yesu tuongeze imani. Sisi tuongezee imani ya kitu gani? Tuongezee imani kwanza ya kutokuwa makwazo kwa wengine, tuongezee imani ya kuwa watu wa msamaha. Watu wanapotukosea tuwasamehe, lakini pia sisi wenyewe tunapowakosea wengine tukumbuke kwamba tuna wajibu wa kwenda kuwaomba msamaha ili waweze kutusamehe. Maana mpenzi msikilizaji, tusiposamehe sisi pia hatutasamehewa. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Godefridi wa Amiens, askofu na mtawa, atuombee kwa Mungu kama yeye alivyokuwa mwenye imani, yeye alivyokuwa mtu wa msamaha, na yeye alikuwa mtu ambaye aliona fahari kwa wengine kuto kuwakosesha kiimani, hivyo akuwa mtu wa makwazo kwa wengine. Atuombee basi mimi na wewe tuweze kuongezewa imani ya kuwa na msamaha kwa wengine, imani ya kutubu tunapokosea wengine, na imani ya kutokuwa makwazo kwa wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii itakuwa na Mifatile Manoli Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga, Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatatu njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Lakini mpenzi msikilizaji, na kukumbusha ni mwezi wa kuwakumbuka na kuombea ndugu zetu marehemu, hasa wale walioko toharani. Kumbe tuendelee kutolea nia mbalimbali za misa kuombea roho zao ili wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.